Jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnas. Ya Rasul Allah, nipe mwongozo mimi sahaba wako kuifanya amali ambapo nitakapoifanya itakuwa ni chanzo na sababu Allah jalla fi ula kwenda kunipenda na vile vile wanadamu kwenda kunipenda mimi sahaba wako. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, izhadi fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia atakupenda Allah jalla fi ula. Wazhadi fima inda nnasi yuhibbaka nnasu, na uvipe mgongo vinavyomilikiwa na watu, watu watakupenda. Kile ambacho mwanadamu anachokimiliki muachie mwanadamu yule, usimuangaishe nacho, usimdhulumu, usikichukue kwa nguvu. Yuhibbaka nnas, watu vile vile watakupenda. Rawahu Ibn Maja, hadithi imepokewa na Ibn Maja kwa nambari 4102. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Asilsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 944.